Taarifa ambayo inawiana na hiyo, seneta wa Busia Okiya Okoiti Omtatah ameahidi kuwasilisha hoja katika bunge la Seneti akitaka uchunguzi wa haraka kufanyika kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara vinavyolenga watu wanaokosoa utawala wa Rais William Ruto. Omtatah ambaye amekanusha madai ama kusaidia kutekwa nyara kwa mchoraji wa katuni ama vibonzo Gideon Kibet amethibitisha kuwa Kibet alizuru afisi yake mnamo Jumanne wiki hii. Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Kufuatia ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini, seneta wa Busia ambaye pia ameonyesha nia ya kuwania wadhifa wa urais nchini sasa ameapa kuwasilisha hoja katika bunge la Seneti kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike katika juhudi za kuwajibisha mashirika ya serikali.
And the issue of abductions, I think, when the Senate resumes, has to be discussed as a matter of national urgency and national concern. We may need to upgrade that motion to an inquiry by the Senate.
Akizungumza katika afisi yake hapa jijini Nairobi mapema hii leo, seneta huyo amewashutumu maafisa kutoka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kwa kumteka nyara msanii na mchoraji wa katuni Gideon Kibet almaarufu Kibet Bull, ambaye anasema alitoweka baada ya kuondoka afisini mwake Jumanne wiki hii.
These tragic cases represent a growing and alarming trend of enforced disappearances in our nation.
Kulingana na seneta huyo, maafisa wake wa usalama waliona gari aina ya Subaru nyeupe likimfuata Kibet hadi afisini mwake kabla ya kuegeshwa kando ya barabara. Anasema ni hapo alipowaagiza dereva wake na mfanyikazi mwingine kumpeleka hadi jijini Nairobi katika kituo cha magari cha Kencom ambapo walitarajiwa kupanda matatu kuelekea Kikuyu.
They were monitoring a white Subaru Forester vehicle, registration number KCG 089A, which was mounted with suspected FlexiSpy communications gadgets.
Omtatah anasema uchunguzi wa seneti utashughulikia msururu wa watu kutoweka kwa lazima ambao ulianza Juni mwaka huu kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha. Hata hivyo, ametilia shaka uwezo wa mamlaka huru ya kusimamia polisi ya IPOA kufanya uchunguzi wa kina kuhusu utekaji nyara huo.
The police need to be investigated by their own police. All forces, all armed forces have internal units that deal with drug officers.
Omtatah pia ametoa wito wa kuachiliwa kwa Wakenya wote waliotekwa nyara kwa kuchapisha maoni yao kwenye mitandao ya kijamii. Hawa ni pamoja na Bill Mwangi, Peter Muteti Njeru na Bernard Kavuli waliodaiwa kutekwa nyara kwa kuchapisha picha za rais zilizotengenezwa na AI. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.